Kwa Ziwa Tanganyika kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa katika Ziwa Tanganyika. Kuna miradi ambayo imeanza na wachakataji, miradi ambayo imetekelezwa kipindi kilichopita, na pia kuna masuala ya kuimarisha uchakataji wa samaki pamoja na kuboresha mifumo ile ya uchakataji samaki na stadi mbalimbali zimefanyika. Lakini Fish4ACP ndo mradi ambao umeanza Oktoba mwaka 2020 na unaazimia kutatua changamoto ambazo wanakabili sasa hivi wachakataji samaki, wavuvi, wasafirishaji. Kuna changamoto ambazo tulivyofanya launching ya mradi, yani kutambulisha mradi kwa wadau wa huu mradi wa Fish4ACP, walituambia changamoto mbalimbali ikiwemo masoko. Wanapata tatizo la kuuza samaki wao katika soko la ndani, lakini nje ya nchi pia wanakabiliana na matatizo ya quality au uzuri wa zile bidhaa zao wakati wa kusafirisha. Lakini pia wavuvi wana tatizo la mitaji, wachakataji wana tatizo la mitaji. Lakini sisi Fish4ACP sasa hivi tumeanza na ile value chain analysis kwa kushirikiana na TAFIRI. Kwa tunaenda kuziangalia zile changamoto mbalimbali ambazo wale wadau wanaofanya katika sekta hii ya uvuvi wa Lake Tanganyika. Kwa mwezi wa tatu sisi tutaenda kwa wadau mbalimbali ikiwemo wavuvi, wachakataji samaki, wasafirishaji, watu ambao wanahusiana na masuala ya microfinance, benki, watafiti katika uvuvi wa Lake Tanganyika, ili kuweza kuzijua zile changamoto hasa zipo katika eneo gani. Na baada ya kuzijua zile changamoto, sisi tutazifanyia kazi na tutaweza kuzitengenezea mikakati ya kuanza kuitatua.